Kumbuka, muda tunao mchache wa kuishi sana hapa duniani. Muda ni mchache sana hapa duniani. Usipoteze muda kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Usipoteze mtu kwa mtu ambaye haeleweki kwenye maisha yako. Usipoteze muda kwa mtu ambaye hajali hisia zako. Maisha yako, muda unasogea, umri unakwenda, muda wa ujana unaisha. Kwa nini unazidi kuhangaika na mtu ambaye mpaka leo hatambui thamani yako, mpaka leo hataki kukupa nafasi, mpaka leo hajakupa uhakika wa maisha yako? Yaani kwamba upo kwenye mahusiano na mtu ambaye mpaka leo mwaka umepita, lakini hajawahi kutamkia kwamba lazima tufunge ndoa kipindi fulani, tuingie kwenye mahusiano ya mapenzi, tuanze kuishi kama mke na mume. Maisha hapa duniani, ukizidi kuwashikilia watu wanaochelewesha ndoto zako, wanaochelewesha maisha yako, utazidi kujipotezea focus. Anza leo kuwaondoa kabisa. Unapomuondoa mtu, unafungua mlango kwa ajili ya mtu mwingine. Watu wengi hawajui hiyo kanuni. Umemshikilia mpenzi mmoja ambaye amekuendesha mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, bado huyo huyo unasema, oh, huyu ni wangu, huyu tumetoka mbali. Umetoka naye mbali sawa, lakini amekufikisha wapi? Umetoka naye mbali sawa, lakini amekupa mwelekeo gani? Usimshikilie mtu ambaye hawatambui thamani yako. Wewe bado unayo nguvu ya kufanya maamuzi. Hata kama wewe ni mwanamke, bado unao uwezo wa kudetermine ni lini mwanaume anioe, ni lini niachane na huyu, ni lini nifanye kitu cha thamani kwenye maisha. Usichukulie udhaifu kwamba mimi ni mwanamke bana, mimi siruhusiwi kutafuta mpenzi, siruhusiwi kutafuta mchumba. Hapana, hicho kitu kitakufanya kila siku uendeshwe, kila siku uteswe, kila siku uumizwe. Lazima uwe na misimamo kwenye maisha. Usikubali kuumizwa, kuteswa na kuendeshwa, na wewe unao nguvu ya kutengeneza mazingira mtu sahihi aje kwako, afarakishe mchakato na ili akuweke kwenye mahusiano. Usikubali kutumika, usikubali kuteswa, usikubali kuendeshwa, usikubali kuonekana mnyonge, mdhaifu na siye na thamani kwa mtu ambaye hatambui thamani yako. Usikubali kupoteza utu wako. Leo ni siku yako ya kuongeza thamani, na mtu wa thamani atakuja. Hakuna mwanamke mbaya hapa duniani, ila ubaya unakuja tu pale usipotambua thamani yako. Utaendeshwa na wanaume, utateswa na wanaume, utahangaishwa na wanaume, na mwisho wa mwisho atakuendesha kama gari bovu na utakosa mwelekeo hapa duniani. Nataka leo, wewe ni mwanamke unanisikiliza, kuwa na msimamo, usiteteleshwe na jambo lolote. Una nguvu, una thamani na una haki ya kupendwa na mwanaume bora na ambaye atakufanya ufanikiwe, na wewe utafanikiwa na wewe utamfanikisha. Usiwe mdhaifu, usiwe mnyonge, usipoteze thamani yako. Jiamini, jikubali, jithamini, na hakika utapata kila chochote unachokihitaji hapa duniani.